Sitaki kumfanya mtu mwingine ajisikie jealous.
Yeah.
Na which is where for my success, yani sipendi for my success, siwezi kushare na mtu mwingine, ila nitamwambia na kumencourage kwamba kama yuko na dream
Yeah.
asiendelee tu kulala,
Yeah.
unaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo napenda mtu asikukatishe katika kitu ambacho unahisi you can do it, and then anatokea mtu mwingine anakuambia you cannot do it.
Yeah.
But always ukweli unakaa in one side. Can't people see? If you can, your heart will tell you.
Yeah.
Ukweli unakaa katika, unakwambia kabisa this is this, this is this one you can do. So yeah, mi sipendi to show people what I've achieved.
Yeah. And you guys, the guys that are living a fake life on Instagram, please learn from ALIKIBA. He's just given such an amazing advice to each and every one of us. Sawa. And ALIKIBA, sometimes, you know what I do sometimes? I actually, nimetoka nje, nimepata uko na gari mzuri. I actually just go there and pose and kind of like, that is a fake life. I think that's a fake life. I should stop.
Yeah, you show people because even your heart doesn't believe you. Then you have to you make it be excited kwamba uhakikishe kwamba kila mtu ameona, so moyo wako ndio ufurahi vizuri. It means even yourself unajidanganya.
Yeah.
In order people to see it, so you need to show people so that you're happy. Your heart can be fully, fully full of makopa.
Yeah.
Ufurahi. So you cannot, hawezi kupata hiyo mood ya kuwa na furaha mpaka umuoneshe mtu.
Yeah.
It means kwamba moyo wako haujareceive ile, haukutrust. Haukutrust your achievements. Unaelewa?
It's very, yeah. Yeah.
Yeah, so you need to believe yourself that you can own anything you want in this world.
Amen. Very true. Oh my goodness. I just called myself out and ALIKIBA has just advised me right here on our life.
Yes.
Oh my goodness. ALIKIBA, don't worry, we are about to, finish everything. Shakila, I see you, girl. I see you, Shakila, and everybody else into our live. Asanteni sana, guys, for keeping it right here. Even as you guys, I can see, mnaongea kuhusu what about the views? I see so many people talking about the views.
Yes.
What is...
Yes, the views wamedrop, wameshuka.
Mm-hmm.
I don't know, but ni kwa sababu ya traffic. Najua hii back to back yangu ya sasa hivi imekuwa imeleta traffic kubwa kwa sababu attention imeongezeka katika YouTube yangu.
Yeah.
YouTube channel yangu ilikuwa ikiangaliwa kwa mwezi na watu milioni 1. Only 1 million people.
Wow.
Yeah, only 1 million people ndio walikuwa wanaangalia katika channel yangu ya YouTube in the world. Lakini sasa hivi imeshoot mpaka 8 million people per month. This is because of back to back that I've been doing, yeah. So imeleta mwamko mkubwa na traffic kubwa sana. So I don't know, YouTube, they're working on it na nadhani watapanda tu, wasijali.
Oh, all right. So they are going to bring back the views again, Cindy.
Yeah, of course.
Yeah. You two, please do that thing. Do like you guys do. Just bring back Alikiba's views. He is the king. Kiba, you know, one of my dreams as a young woman, ni kuweza ku get married in future. I hope, inshallah. Nataka kujua, what advice could you give me and a million other people who want to get married? Probably lessons you may learn in your own life, in your own marriage.
Okay. Everything has a process. Even us, even me, ALIKIBA, I branded myself from the beginning. Nimejibrand, sawa?
Mm-hmm.
Everything is about branding. Hata wewe unataka kuolewa, brand yourself.
Yeah.
Don't show people what you have. Keep it for someone that you fancy. Don't show, don't act tofauti. Be kind. Saidia wenye kuhitaji msaada.
Unavyojibrand, ipo siku itamvutia mtu ambaye anataka mtu mwanamke wa kumuoa. So you start from the beginning. Ukikutana na watu watakupenda hivyo ulivyo, basi utakutana na mtu ambaye yuko kama wewe.
Yeah.
So umeelewa? But if you want to get married na respective person na nini, mtu ambaye anaheshimika na nini, ukijiheshimu na wewe utapata mtu ambaye atakuheshimu.
Yeah. Yeah.
Yeah, na?
Kuna lessons zozote? Sorry?
Kwa hivyo it's branding, yani ni process unapofanya, unavyojiandaa kwamba you wanted to get married siku moja, then you will utafanya kwa sababu you planned yourself tayari from the beginning, umejiandaa kwamba mi nataka niwe mtu fulani, and then utampata huyo mtu fulani.
Yeah.
But if you brand yourself like that, utampata mtu kama huyo wewe.
Yeah.
Yeah.
Erukwan I see you, big up to you. ALIKIBA, by the way, I was asking that question for so many other people out there, not specifically me. But nataka kujua kuna lessons zozote ambazo ume learn in marriage, kwa sababu watu wanasema ni pagumu sana pale.
A marriage, kila mtu ana situation zake tofauti na sometimes zinakuja zinafanana vile vile, but I cannot tell you kwa sababu sio vitu vya, yani haviambiliki na you cannot act, you cannot until you perform it. You just go in and see for yourself, so you don't need to get any advice from anyone, kwa sababu hata huo utakaenda kupata advice ya kwake ilikuja tofauti, ilikuja tofauti probably, or ilikuja same scenario kama ya kwako, lakini to be honest, we tumeambiwa tuoane, tuoane tu, twende tukakutana na hivyo vitu huko ndani.
Yeah. Yeah. Yeah.
You don't need to ask someone, just go and see for yourself.
Yeah. Yeah. Yeah.
But it's a beautiful thing kufanya ndoa kwa sababu lazima tuoane. Mungu amesema yes.
Yeah. Yeah. Are you probably going to marry more wives? Somebody had to ask this question, ALIKIBA. And probably that person is me. Somebody just had to ask this question.
Oh, yeah.
Yeah, somebody had to ask this question.
Yo,
We respect you. We respect you. We respect you and saying you would tell us, probably will tell us next time. Nataka kujua, do you have any regrets, even as we wind up, ALIKIBA? Do you have any regrets in life? Kuna kitu unajutia kufanya maishani?
Yeah, najutia kufanya maisha, lakini that's personal.
Yeah. It's something you cannot share at all.
Yeah, I cannot share, but it's personal na it's very safe to me. Yeah.
Kiba, if probably you shared, somebody like me, I would have thought, ALIKIBA did this, probably I shouldn't do this. It's going to happen like this. So, no, Kiba will not share with us that particular thing he regrets. Umesikia?
Yeah.
Okay, sawa.
Things ambavyo na regret, huwezi kuexpose vitu ambavyo umejuta because kama mafunzo you need to practice so that you can see.
Yeah. Mm-hmm.
It's like kama someone anakuchoma kisu, anakuletea kisu. Oh, that's obvious, unajua kabisa kitakuchoma. You understand?
Yeah.
So you know already, but you have seen it, that's action na nini.
Yeah.
Lakini kuna vitu vingine vinakuja tu automatic na nini,
Yeah. Yeah.
I don't want to talk about it. It's something.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.